Story.
Karibu ndugu msikilizaji wa The Darkness Story, na msimuliaji wa kwa leo ni mimi Shaban Juma Shaban wa The Darkness Story. Tukiendelea na stori yetu ya Shabani na penzi la jini Zahara, na hii ni episode ya pili. Je, unakumbuka nini kilitokea mara na baada ya Shabani kuachana na Halima katika episodi yetu ya kwanza? Episodi ya pili tunamuona Shabani akiwa na maisha mazuri mara baada ya kuachana na Halima, na maisha yake yaliendelea. Lakini ndani ya siku chache Shabani akakutana na msichana mrembo ambaye alikuwa ni mjasiri, mwenye akili, asiamini mambo ya mizimu, akijulikana kwa jina la Amina. Amina ni msichana aliyempenda sana Shabani kwa kujiamini kwake. Lakini ndani ya wiki ya tatu ya uhusiano wao alianza kusikia sauti ukutani usiku za kutisha na kuogofya.
Ondoka kwake, hakuandikiwa wewe.
Amina alianza kukonda alipomtembelea Shabani. Aliona kivuli cha mwanamke kikivuka haraka dirishani, lakini Shabani hakuona chochote kile. Siku moja baadaye, Amina alipotea kwa masaa kadhaa. Alipatikana alfajiri akiwa kando kando ya mto na macho yake yakiwa matupu, na huku maneno ya mwisho kwa Shabani yalikuwa yakimtoka.
Anaangalia, hata sasa yupo karibu yako.
Baada ya hapo, Amina alihamia mkoa mwingine, akaacha kila kitu, na hii ndo ilikuwa mwisho wa penzi la Shabani na Amina. Je, unajua nini kilifuata? Tukiendelea na episodi yetu ya pili, tunamuona Shabani akiwa anapata tabu sana, na aliamua kuketi chini na kujiuliza kwa nini kila anapokuwa na mahusiano yanavunjika kirahisi hivyo, na hajui kitu gani kinachotokea. Tunamuona msichana mzuri anakuja kutokea ndani ya kijiji hiko cha Mbuyuni, ambaye akijulikana tena kwa jina la Aisha. Na katika kijiji hiko Shabani alikuwa mvulana ambaye akijulikana kuwa ni handsome sana. Hivyo Aisha hakuwa na budi kumpenda Shabani, na alikuwa muda wote akiwa naye, akimuenzi, akicheza naye, akifurahi naye. Lakini Aisha hakukubali kukataliwa kabisa na Shabani. Alimfuata Shabani, akamshawishi kwa kila kitu. Lakini Shabani alikuwa anaogopa. Anafikiria kwamba je, akiwa kwenye mahusiano na Aisha ni nini kitafuata? Kama alivyokuwa mwanzo na Halima, yalitokea mambo akaachana naye, na mwisho wa siku yakaja kwa Amina, na hivyo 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 vilitokea vitimbwi na bado wakaachana. Je, ni kitu gani kilitokea kwa Aisha? Siku moja Aisha alisema aliona mwanamke mrefu amekaa juu ya kifua chake akimnyonga kwa macho, huku akisema,
Ukimgusa tena nitakuvunja vipande vipande.
Yule mwanamke alisema kwa sauti ya chini lakini nzito. Ilipofika asubuhi, Aisha alikuwa na alama za mikono shingoni, lakini hakuna mtu yoyote aliyemgusa, na aliondoka siku hiyo hiyo, hakuwahi kurudi tena. Na hapo ndipo penzi la tatu likavunjika tena kwa Shabani. Shabani alikaa chini na kusema hii ni mara yake ya mwisho, hatojihusisha tena kwenye mahusiano. Lakini hisia ni hisia, haikutosha wala haikukaa kichwani kwake. Shabani alipokuwa akitembelea kijiji hiko, akakutana tena na msichana mwingine mzuri sana akijulikana kwa jina la Mariam. Na alipompenda Shabani, alihisi kitu kizito moyoni. Mariam alianza kufanya utafiti, akaongea na wazee, waganga wa jadi na wanazuoni wa dini, kwa sababu alisikia taarifa fupi kutoka kwa majirani kumuhusu Shabani kwamba hawezi kudumu katika mahusiano na mtu yote atakayekuwa naye. Shabani alikuwa amefungwa na jini wa mahaba tangu kuzaliwa, aliyerithiwa kutoka ukoo wa baba yake. Jini huyo aliitwa Zahara. Na Mariam mara baada ya kujua hilo alimwambia Shabani ukweli wote.
Hapendi kushiriki.
Mariam alisema kwa sauti ya chini.
Anachukia kila anayekupenda.
Usiku ule ule Zahara alimtokea Shabani kwa mara ya kwanza wazi wazi.
Umenisaliti.
Zahara alisema, macho yake yaking'aa gizani.
Lakini kumbuka, bila mimi wewe si chochote.
Tangu siku ile, mafanikio ya Shabani yaliongezeka ghafla. Pesa, kazi, heshima. Lakini Mariam alianza kuugua bila sababu. Mwili wake ulidhoofika kana kwamba kuna kitu kinanyonya uhai wake. Je, unajua nini kilitokea? Baada ya Zahara kujitokeza kwa mara ya kwanza, maisha ya Shabani hayakuwa yale yale tena. Usiku haukuwa tena muda wa kupumzika, ulikuwa muda wa kusikiliza. Sauti zilianza polepole. Kwanza zilikuwa kama upepo ukipenya kwenye nyufa za ukuta, kisha zikawa maneno, maneno ya kike ya chini yenye mamlaka.
Shabani,
Alikuwa akiamka usingizini, akikaa kitandani, macho yake ya wazi lakini hayatazami chochote. Mariam alianza kugundua kuwa kila usiku saa ile ile baridi kali ilijaa chumbani sana kwamba mlango wa nje ulikuwa wazi na dunia nyingine ulikuwa unafunguliwa. Vioo vilianza kupasuka bila kuguswa, picha za ukutani zilianguka, na harufu ya ajabu, mchanganyiko wa udongo mbichi na ubani wa zamani ilijaa ndani ya chumba kwa upepo mkali ulioweza kupitia hapo mlangoni. Lakini Shabani hakuhisi hofu, alijisikia na nguvu. Ndani ya wiki chache, maisha ya Shabani yalibadilika kwa kasi zaidi ya hapo na yalikuwa yakishangaza watu. Alipewa kazi nzuri mjini, pesa zilianza kumjia bila maelezo. Watu waliokuwa hawamjali awali sasa walimheshimu kupita kiasi. Lakini kila tabasamu lake lilikuwa na kivuli. Mariam kwa upande mwingine alianza kufifia kama mshumaa unaozimwa taratibu. Alikuwa akiamka na michubuko mikononi na miguuni. Mara nyingine alikuta alama za kucha shingoni, damu ikimtoka puani kila alipomkumbatia Shabani.
Unaninyonya.
Mariam alimwambia kwa sauti dhaifu.
Sijui ni nani, lakini ananichukia.
Shabani alikasirika.
Huu ni wivu wa mawazo tu.
Alisema, lakini moyoni alihisi ukweli huo unauma. Kila alipofanikiwa zaidi, Mariam alizidi kudhoofika. Na Mariam alianza kuota ndoto zile zile kila usiku. Alikuwa akisimama kwenye ardhi kavu nyekundu kama damu. Mbele yake alisimama mwanamke mrefu mwenye nywele ndefu zilizofunika uso. Lakini alipoinua kichwa, macho yale mekundu yalionekana wazi kabisa. Zahara alitabasamu.
unampenda sana,
Alisema.
lakini yeye ni wangu tangu kabla hujazaliwa.
Mariam aliamka akipiga kelele. Siku moja alijikuta akizungumza peke yake mbele ya kioo. Sitakuogopa. Lakini kioo kilipasuka. Je, unajua nini kilitokea baada ya hapo? Basi ningependa uwe nami mwanzo hadi mwisho. Episodi hii ya pili itakujuza kila kitu. Mariam alienda kwa mzee mmoja wa kijiji cha jirani. Mzee aliyekuwa kipofu lakini aliyekuwa anaona zaidi ya macho. Aliposikia jina la baba wa Shabani, mzee alitetemeka.
Ukoo huo umefungwa,
Alisema hivyo.
Babu yao aliomba mali na nguvu, akapewa, lakini kwa masharti.
Masharti yalikuwa wazi. Mwanamke yote atakayempenda mwanaume wa ukoo huo kwa dhati atalipa gharama. Zahara hakuwa jini wa kawaida. Alikuwa ni jini wa mahaba aliyefungwa kwa kiapo cha damu. Upendo wa Shabani ulikuwa chakula chake. Mariam alilia.
Naweza kumwokoa?
Mariam alimuuliza mzee huyo. Mzee alinyamaza kwa muda mrefu.
Unaweza,
Alisema baada ya kunyamaza.
lakini mmoja wenu atalazimika kuumia vibaya.
Na ndani ya usiku mmoja toka siku hiyo mzee huyo alivyomjibu, Mariam alipokuwa amelala, alihisi kitu kizito kimekaa juu ya kifua chake. Alijaribu kupiga kelele, hakutoka na sauti. Macho mawili mekundu yalikuwa juu yake.
Nilikuonya,
Zahara alisema kwa sauti laini lakini ya kutisha.
Lakini hukusikia.
Asubuhi, Mariam aliamka na alama za mikono kifuani. Hakukuwa na mtu yoyote aliyemgusa. Shabani alipoona alama zile, kitu kilipasuka ndani yake. Zahara alipiga kelele.
Acha!
Kivuli kilicheka.
Unaona sasa?
Zahara alisema,
Nakupa kila kitu, lakini wao wanataka kukunyang'anya.
Je, unajua nini kilitokea? Basi ningependa ndugu msikilizaji, usikose episodi ya 3. Mimi leo nakuachia hapa. Vita hii ya Mariam kuonekana wazi na jini Zahara na Zahara kuonekana wazi na Shaban. Je, unajua nini kitatokea ndani ya episodi ya 3? Ningependa uwe nami mwanzo hadi mwisho ndani ya stori hii ya Shabani na penzi la jini Zahara. Hivyo basi, ndugu msikilizaji wa The Darkness Story, ningependa usubscribe channel yetu ya Scander TV ili uweze kupata mwendelezo wa stori hii mara baada itakapomalizika episodi ya 3.
Unasikiliza The Darkness Story.